Tumsifu Yesu Kristo kila wakati, na hii ndio asili yake. Amina na Mungu. Jamani, tunatamani mwaka huu kuisha, Mungu amefanya kitu kwetu. Amina na Mungu. Si kwamba tunamlazimisha Mungu, lakini tunatamani kila mmoja ndani ya nafsi yake aone mabadiliko katika maisha yake, aone mabadiliko, aidha ni kwenye afya, aidha ni kazi, au ni ndoa, au ni watoto, ama ni biashara, ama ni mashamba, habari ya imani na mambo ya aina mbali mbali, lakini yanategemea jinsi ambavyo umeuandaa moyo wako. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tutaenda kuomba sana na tutaomba kwa habari ya uchumi. Kama kuna kitu ambacho kimetesa maisha ya watu wengi ni kwa habari ya uchumi. Uchumi ukiwa mbaya unampelekea mtu afedheheke, heshima ya mtu inapotea. Hata kama unajua kusali, saa nyingine unafikaga hata mbinguni, inawezekana heshima yako ikapotea mbele ya nini? Ya jamii, kwa sababu kila kitu kina nafasi yake kwenye maisha ya nani? Ya mwanadamu. Amina. Mungu alipompa hekima Suleiman, aligundua kwamba ile hekima haiwezi kumsaidia Suleiman kama hatakuwa na nafasi ya pekee kiuchumi. Kuna watu hawatamsikiliza Suleiman, si kwa sababu hana hekima, lakini kuna kitu kwake kimefanya nini? Kimepungua. Kwa hiyo Mungu akaona, maadamu amehitaji hekima na watu wote wanahitaji msaada kutoka kwake, huyu mtu anahitaji apewe na kitu kingine cha ziada ambacho kwa wale watu walio pale juu na wenyewe watakuja kumsikiliza. Tumsifu Yesu Kristo. Na tunapoongelea habari za uchumi, unaweza ukasema mimi niko vizuri, mimi sina shida, lakini habari ya uchumi ni jambo pana, haliko kama unavyofikiri au kama unavyowaza. Inawezekana ni kweli wewe kiuchumi uko vizuri, inawezekana ni kweli mambo yako yanaenda vizuri, lakini inawezekana kuna mtoto wako ana shida. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu kama huyu mtoto wako ana shida, inawezekana hataki kufanya kazi, hataki kusoma shule, lakini mzazi wake uko vizuri. Uwe na uhakika kuna siku utakufa. Huyu mtoto atabaki katika mazingira gani? Atakuwa ni ombaomba. Lakini hata kama upo, lazima kuna hali fulani ambayo huwa inakufikia wewe juu ya huyo mtoto, kuonyesha labda kwamba yeye ni ombaomba kwa wanandugu. Hata kama wako vizuri, unapata maswali kutoka kwa ndugu zako kwamba kwa nini huyu kijana asingempeleka shule, si angepata ajira, si ungemfungulia biashara. Saa nyingine unakosa hata majibu ya kuwapa watu wanaokuuliza hayo maswali. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna kitu kingine ninachokihitaji au unachokihitaji ni kumlilia nani? Mungu. Kama neno la Mungu linaposema katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 118 na ule mstari kuanzia wa 5, nitaanza na mstari wa 4. Anasema, wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Ule mstari anasema wa 5, anasema katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu akaniweka panapo nafasi. Katika shida yangu nalimuita nani? Bwana. Bwana akanijibu akaniweka panapo nini? Nafasi. Kumbe huyu mtu katika shida yake alimuita nani? Alimuita Bwana. Yeye ndiye aliyemuita, hakusubiri mtu mwingine asimame amuite Bwana. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa hiyo huyu mtu hakusubiri mtu mwingine asimame na kumuita Bwana. Alisimama yeye akasema, katika shida yangu nalimuita Bwana, Bwana akanijibu, Bwana akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, sitaogopa mwanadamu atanitenda nini? Lakini kama Bwana hayuko upande wako, kuna kitu mwanadamu anaweza akakutenda. Wanaweza akafunga milango yako ya uchumi, wanaweza akakufanyia hila za aina mbalimbali, wanaweza akakutimua kazi, hata kurogwa inawezekana. Lakini Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Hakuna. Amina na Mungu. Mimi sijui unatamani kitu gani. Leo ni tarehe ngapi jamani? Leo ni tarehe 6. Amina. Maana yake ni miezi tu miwili, wa 11 na wa 12, 2021 imekwisha. Sijajua kama malengo yako yametimia. Sijajua kama maombi yako yametimia. Sijajua kama yale ambayo ulimlilia Mungu yamejibiwa. Mimi sielewi. Lakini nataka nikwambie usikate tamaa. Nataka nikwambie jipe moyo. Saa ya Bwana inawezekana ni sasa. Muda wa Kristo inawezekana ni sasa. Haijalishi changamoto unayopitia. Tunapoongelea habari za uchumi, haina maana kwamba mambo mengine Yesu hatajibu. Tutaomba kwa habari ya uchumi mahali hapa siku hii ya leo, lakini tunajua Mungu ataenda kushughulika hata na habari za mambo mengine ambayo yamekuwa ni haja ya moyo wako, ambayo umelia nayo muda mrefu. Wewe kinachohitajika, achilia moyo wako mbele za nani? Za Mungu, na Mungu atashughulika na hiyo hali, atashughulika na hayo mapito unayopitia. Kabla hatujaingia kwenye maombi, jamani, tumesema yeyote ambaye anaandika maombi yake atayaleta kwenye boksi hili hapa. Utayasogeza mwenyewe hapa uyalete. Andika vitu ambavyo kwako vimekuwa ni changamoto, vitu ambavyo vimekutesa kwa muda mrefu na hujapata majibu yake. Andika kwa imani. Sisi tumeshajitoa sadaka kwa Mungu, tutayatamia haya maombi mpaka siku ya mwisho tutakapohitimisha maombi ya mwaka huu kwenye eneo hili. Tutatamia haya maombi na baada ya hapo tutaruhusu yaende kwa masista. Amina na Mungu. Wengine wamechoka hata kupiga makofi. Imekuwa ni kazi. Amina na Mungu. Mungu atafanya. Na alimuita Bwana, naye akafanya nini? Akaniitikia, akanisikia, akaniweka panapo nini? Nafasi. Wangapi wanatamani kuwekwa panapo nafasi leo? Wangapi wamechoka na hali wanazopitia? Wangapi ndani yao wanasikia kwenda kumlilia Mungu leo? Simama kwa miguu yako. Natamani yule ambaye anaiweza ile sekwensia ya Roho Mtakatifu atuimbie. Uje Roho. Nani anaiweza? Sore. Unapoimba hii sekwensia, usiimbe kama vile uliimba jana kanisani. Usiimbe kwa sababu mwaka juzi uliimba. Imba kwa kutafakari, imba kwa kumaanisha, imba ukiamini ya kwamba Roho Mtakatifu anashuka mahali hapa. Karibu.
Uje Roho.
Uje mwanga wa mioyo, mfariji mwema sana, rafiki mwana, Upumziko kwenye joto, burudisho, ufutaji wa machozi. Ewe mwamba wenye heri, uwajaze waamini neema yako mioyoni, ila nguvu zako wewe mwanadamu hana kwake yote yanakosa. Angusha machafuko yetu, panyeshe pakavu petu, na kuponya majeraha. Ulegeze ukaidi, pasha moto ubaridi, nyosha nyosha uko peku wote. Wape waamini wako wenye tumaini kwako, ahadi zako zote saba. Tuzo ya fadhila, wape mwisho bila hila, wape heri ya milele, wape tuzo, wape tuzo ya fadhila, wape mwisho bila hila, wape heri ya milele, wape tuzo, wape tuzo ya fadhila, wape mwisho bila hila, wape heri ya milele. Amina, amina, haleluya, amina, haleluya, amina, amina, haleluya, amina, amina, haleluya, amina, haleluya, amina, amina, haleluya. Sema amina, amina, haleluya, amina, haleluya, amina, amina, haleluya. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho mwema, tunakuhitaji Roho mwenye uhai, tunahitaji na nguvu zako, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji msaada wako. Tuko mahali hapa Roho Mtakatifu, tumekualika wewe Ni kanisa liko mahali hapa lenye machozi, ni kanisa liko mahali hapa lililojaa huzuni, ni kanisa liko mahali hapa lililojaa hofu, ni kanisa liko mahali hapa lililochoka. Ni mioyo ya watoto wako iko mahali hapa iliyoinama, Mungu wa rehema, waliofika mahali hawana tena tumaini. Tumefika mahali hatuoni tena kama mbele yetu kuna msaada, na mwaka sasa hivi ndio unakatika. Bwana, tuliomba sana mwaka jana, tulilia sana mwaka jana. Mungu uliye mwaminifu, kumbuka huu mwaka tuliweka wakfu kwako kwenye kituo hiki, tuliweka wakfu kwako kwenye mazingira haya, tuliweka wakfu kwako. Mungu uliye mwaminifu, ni mioyo yetu tuliileta kwako, nasi tunakuja tena siku ya leo, tunakuja tena saa hii, Mungu mwema, tunakuja tena majira haya Bwana, tunakuja tena wakati huu, Mungu uliye hai, tunakuja tena Bwana, tunakuja tena Mfalme, tunakuja tena Mtakatifu, Roho wa kweli, Roho wa kanisa, Roho mwenye nguvu, Roho wa uhai, Roho wa mabadiliko. Kutana na baba huyu, kutana na mama huyu, kutana na binti huyu, kutana na kijana huyu, kutana na mzee huyu. Siku hii ya leo, Roho Mtakatifu, siku ambayo imeamuliwa, siku ambayo ni ya pekee, siku ambayo imeandikwa mbinguni kwa namna nyingine, kwa viwango vingine. Yesu mwana wa Mungu, udhihirishe Roho wako kwenye mioyo ya watu, kwenye maisha yetu, kwenye kabila zetu tunakotokea, kwenye mazingira, kwenye ardhi zetu. Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Hebu ita tu Roho Mtakatifu aje, mwalike tu, mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji. Roho Mtakatifu njoo kwangu, Roho Mtakatifu tawala tena, Roho Mtakatifu njoo kwangu, ninakuhitaji, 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 ninakuhitaji. Unaweza usielewe unachoongea, lakini wewe ongea tu. Unaweza usijue unachoongea, hebu fanya kwa kumaanisha. Mwambie Roho Mtakatifu, ninakuhitaji Mfalme, ninakuhitaji, ninakuhitaji, ninakuhitaji. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho mwema, karibu Roho mwenye nguvu, karibu Roho mwenye nguvu, karibu Roho mwenye nguvu. Kuna mwingine anaona haya kuomba kumwambia Roho Mtakatifu njoo, anaona kama kwake ni kitu kigeni, lakini nataka nikuambie, wako wapi wamtafutaye Bwana? Tumesoma neno la Mungu mahali hapa. Biblia inasema wakamlilia Mungu, wakamwambia Mungu shida zao. Shida ya kwanza tulionayo, tunamhitaji Roho Mtakatifu kabla ya hicho kitu kingine, tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yesu alisema huyo Roho Mtakatifu atawafundisha, atawatia nguvu, atawaongoza, atawafundisha yote katika jina la Yesu. Huyo Roho ndio zawadi kutoka kwa Mungu, ndiye aliyebeba majibu ya maswali uliyo nayo, majibu ya maswali niliyo nayo, majibu ya maisha yangu. Amebeba majibu ya maisha ya kila mwanadamu. Ndiye anayeoperate ndani ya kanisa Katoliki, ndiye anayetenda kazi. Ukiona miujiza inatokea kwenye kanisa, ukiona hata kanisa linatangaza kwamba kuna watakatifu, Roho Mtakatifu ndiye aliyehusika, ndiye namba moja. Walikuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu. Rika baba seteria masaka, karibu Roho mwema, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho mwenye uhai, karibu Roho mwenye nguvu, karibu Roho mwema, karibu Roho mwema, karibu Roho Mtakatifu, karibu na nguvu zako, karibu na hekima yako, shuka na uwezo wako, shuka Roho mwenye nguvu, shuka tawala kwenye mioyo ya watu, moyo unaovuja damu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo, Roho Mtakatifu na nguvu zako, jidhihirishe mahali hapa, jidhihirishe mahali hapa na uweza wako kwa kila mmoja.
Erebosaka, tunakuhitaji Roho mwema, tunakuhitaji Roho mwenye nguvu, jifunue Roho wa kweli, jifunue mpaka kule rehema.
Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, jifunue kwa kila mmoja, jifunue kwa kila mmoja.
Roho kabisa.
Roho Mtakatifu tunakuhitaji, jidhihirishe mahali hapa na nguvu zako, jidhihirishe na uweza wako. Tunakuhitaji Roho Bwana, tunakuhitaji na nguvu zako, tunakuhitaji na neema zako. Roho Mtakatifu, wewe ndiye ahadi ya Baba, wewe ndiye ahadi ya Baba. Tunakuhitaji katikati yetu, hatuwezi bila wewe. Tunahitaji maongozi yako, tunahitaji nguvu zako. Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, shuka na nguvu zako, shuka na uweza wako. Wewe unaumba vipya kwa jina la Yesu. Wewe ndiye ahadi ya Baba kwetu, unayeahidi kutusaidia. Tunakuhitaji na neema yako, tunakuhitaji na nguvu zako. Karibu Roho Mtakatifu, tusaidie Roho Mtakatifu, tunakuhitaji Roho mwema, shuka utuhudumie, shuka utuhudumie, kutana na mahitaji yetu, kutana na mahitaji yetu, kutana na mahitaji ya watoto wako. Roho Tunaingia ni majira mapya, tunamaliza majira tuliyotupa. E Bwana, tunajiandaa kuingia kwa msimu mpya. Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu atusaidie, atusaidie, atusaidie.
Achilia moyo wako mbele za Mungu sasa. Achilia moyo wako.
Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji.
Achilia moyo wako. Achilia moyo wako mbele za Mungu. Mbele za Mungu. Robo saka.
Kwa jina la Yesu, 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 shuka katikati yetu na nguvu zako.
Robo saka. Peke yako. Peke yako Bwana. Peke yako Mfalme. Peke yako Mungu Mtakatifu. Peke yako Mungu aliye hai. Peke yako Bwana wa majeshi. Peke yako Mfalme. Peke yako Mtakatifu.
Tunakuhitaji, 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 tunakuhitaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Peke yako Mungu mwema. Peke yako Mungu aliye hai. Peke yako Bwana. Ndio. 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 Kwa damu ya Yesu.
Vitaumbwa vipya na nchi itabadilika kwa jina la Yesu. Tunakuhitaji na nguvu zako, tunakuhitaji na uwezo wako.
Yes. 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 Hebu nifuatishe. Hebu nifuatishe sasa. Tulia tu. Tulia kidogo. Mungu amesikia. Huyo Roho Mtakatifu ni Mungu aliye hai. Haijalishi najua au jui. Yeye anasema niite nami nitakuitikia. Niite nami nitakuitikia. Umemuita na ninaamini na sadiki kwamba Mungu amesikia, na mahali hapa pamezingirwa na nguvu kubwa ya Mungu aliye hai. Malaika watakatifu wako mahali hapa kubeba maombi ya kila mmoja, kubeba msiba wa kila mmoja. Haijalishi umelia kiasi gani, kwa kiwango gani, umelia kwa namna gani, majira yamefika kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema Bwana Yesu, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako. Yesu mwana wa Mungu, niko mahali hapa. Wewe ndiye uliyesema niite nami nitakuitikia, nami nimekuita. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninasadiki na ninaamini ya kwamba umeitika, ya kwamba uko pamoja nami. Bwana Yesu, ninakusihi unapokuwa nami mahali hapa, enda nyumbani kwangu pia, nenda nyumbani kwangu pia, nenda ofisini kwangu pia, nenda kazini kwangu pia, nenda kwenye biashara yangu, nenda kwenye mashamba yangu, nenda kwenye mifugo yangu, nenda kwenye elimu yangu, nenda kwenye elimu ya watoto wangu, nenda kwenye elimu ya ndugu zangu, nenda kwenye fikra, kwenye mawazo, kwenye mitazamo ya kila mwanafamilia wangu. Yesu mwana wa Mungu aliye hai, natamka kwa ujasiri, maana wewe ni Bwana wa vita. Nenda hadi kwenye afya zetu. Yesu mwana wa Mungu, leo siku hii tunakusihi Bwana, ninakuomba Mfalme, nisaidie, jidhihirishe, jifunue kwangu kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la uchumi. Nimeomba sana, lakini leo nakuja kwa viwango vingine. Ninahitaji msaada kwako. Nimechoka kuwa kituko, nimechoka kuchekwa. Watoto wangu wamechekwa sana, ndugu zangu wamechekwa sana. Leo ninakuja kwako Yesu, ninaomba msaada. Sauti yangu ninaileta madhabahuni Roho Mtakatifu, kwa damu ya Yesu, naomba ukashughulike, naomba ukapigane. Malaika mlinzi wangu, leo nimekukumbuka, ninaomba msaada wako. Wewe unanijua mimi kuliko ninavyojijua. Unajua wanaonishambulia kwenye eneo la uchumi, unajua vikwazo vilivyowekwa kwenye eneo la uchumi. Malaika mlinzi wangu, naomba usinipite, usipite familia, usipite familia, usikipite kizazi nilichotokea. Niko mahali hapa, niko mahali hapa, niko mahali hapa, niko mahali hapa. Hebu nenda mbele za Mungu, omba juu ya milango yako ya uchumi, omba mwenyewe juu ya milango yako ya uchumi. Unajua mahali ambapo kiuchumi umekwama. Inawezekana ni elimu yako, inawezekana umesoma upate ajira, inawezekana umepata ajira cheo hakipandi, inawezekana cheo kimepanda, mshahara wako haupandi. Wanakuja watu walio nyuma wanapandishwa cheo na mishahara inapanda. Inawezekana cheo chako kilikuwa juu, umeshushwa. Inawezekana umefungua biashara, biashara yako haipandi, wengine wanakuja nyuma yako, biashara zao zinapanda. Leo msemeshe Mungu, leo msemeshe Mungu, leo msemeshe Mungu. Inawezekana ni huyo kijana, huyo mtoto wako, huyo binti yako hasomi, hataki kusoma, hataki kazi, hapandishi cheo. Leo nenda mbele za Mungu, msemeshe, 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 msemeshe. Inawezekana ni kazi unayofanya, umechoka hiyo kazi, umechoka hiyo kazi, unatamani Mungu akupe nafasi nyingine. Sema, huo ndio uchumi tunaoongea, huo ndio uchumi tunaoongea. Inawezekana unafanya biashara, pesa zinapatikana, lakini zinapotea na hujui zinapotelea wapi. Mwambie Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako, ninakuja kwako, naleta eneo la uchumi la maisha yangu. Nimechoka kuwa fedhea, nimechoka kuwa kituko, nimechoka kuwa kituko, nimechoka kuwa ombaomba. Ninakuja kwako Yesu. Leo tarehe 6.
Uweza wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mkono wako wenye nguvu, e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mkono wako wenye nguvu, neema yako iliyo kuu, e Bwana, isogeze hatua ya mtoto wako, isogeze hatua zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kutoka hatua ambayo tupo, kutoka hatua ambayo tupo, tunahitaji neema yako, tunahitaji mkono wako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hatua za mwenye haki zinasogezwa na Bwana. Wewe ndiye Mungu unayependa njia yao. Kwa jina la Yesu tunaomba neema yako, uturehemu pale ambapo tulikosea, kwa kile ambacho ulikiachilia kwenye mikono yetu kupitia fedha, kupitia kazi. Kuna wakati tulikosea, kuna wakati tulitumia vibaya, kuna wakati hatukufanya sawasawa na mapenzi yako katika kile ulichotubariki. Uturehemu e Bwana, utusamehe kwa damu ya Yesu, ututakase e Mungu wa mbinguni, katika jina la Yesu. Ni majira mapya tena, ni majira mapya, tunatamani tuone mkono wako. Sisi kwetu hakuna haki, kwako tuna haki. Tunaomba uturehemu, unapoturehemu utuangazie nuru ya uso wako kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mkono wako wenye nguvu katika jina la Yesu. Simama nasi watoto wako kwa ajili ya afya zetu. Kuna wakati pesa zetu zimetumika zaidi kwa ajili ya kujitibia, zimetumika zaidi kwa ajili ya kutatua matatizo na si kufanya mambo ya maendeleo na si kufanya mambo ya kazi yako. Ni wakati ule Bwana, tunaomba uturehemu, ulimruhusu alaye apate kula, lakini Bwana tunaomba toba kwako. Turehemu Mungu mtakatifu, utusamehe kwa damu ya Yesu pale ambapo hatukutimiza nadhiri zetu, pale ambapo hatukutimiza maagano, pale ambapo hatukufuata sheria na utaratibu uliotupa kwa damu ya Yesu, pale ambapo hatukutoa zaka ambavyo inastahili katika makanisa tunayotoka, utusamehe Bwana, uturehemu Mungu mtakatifu kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Ni kijiji ambacho kimekuwa ni cha chini, hakijawahi kutangaza kama kuna watu ambao wana mafanikio. Bwana huyo akawe ni wa kwanza, Bwana huyo akawe ni wa kwanza. Milango yake imefungwa kwenye malango ya kijiji, haijatokea malango ya kijiji, vita ilisimama, wakasema katu kamwe hatatokea mtu aliyebarikiwa, hatatokea mtu aliyebarikiwa kwenye kizazi hiki. Na huyu ndiko alikotoka, na huyu ametoka lile eneo, na huyu ametoka kwenye lango hilo, ametoka kwenye kijiji hicho, ametoka kwenye wilaya hiyo, ametoka kwenye mkoa huo, ametoka kwenye kizazi ambacho walifunga agano, wakasema kiuchumi hatuko tayari kuinuka, hatuko tayari kuinuka, tubaki kama tulivyo. Na yeye ametoka kwenye hiyo ukoo, ametoka kwenye hiyo familia iliyofungiwa milango ya uchumi, iliyofungiwa milango ya uchumi. Ameinama mbele zako, amelia mbele zako, amelia usiku na mchana, amejaribu saa nyingine, ameenda hata kwa waganga, ameenda hata kwa wanajini, ameenda hata kwa wasoma nyota, ameenda hadi kwa wanaosoma alama, hajapata majibu. Leo yuko mahali hapa, ni uchumi Bwana, ni uchumi Bwana, ni uchumi Bwana, ni uchumi Bwana, ni uchumi unamweza, ni uchumi unamweza.
Kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti,
Hiyo hali aliyo nayo sio kwamba amependa, sio kwamba anaifikiri, ni uchumi Mungu wa rehema.
Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, peke yako Bwana, peke yako Mungu wa rehema.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu ipite, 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 ipite kwenye lango la uchumi, kwenye lango la uchumi, damu ya Yesu, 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 tunaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo roho inayopoteza pesa ndani katika mazingira ya kutatanisha, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu
Yes. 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 Endelea kujiachilia. Achilia. Achilia. Achilia moyo wako mbele za Mungu.
kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa
Endelea kujimimina. Utaona kabisa. Endelea kujimimina moyo wako mbele za Mungu. Wewe ndio unayejua. Wewe ndio unayejua mazingira ya familia, mazingira ya wazazi wako, mazingira ya ndugu zako, mazingira ya wadogo zako, mazingira ya kaka zako, mazingira ya dada zako, mazingira unayoyajua.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti,
Wengine ni magonjwa, magonjwa wanayoruka yamefunga uchumi, yamefunga uchumi, kila kitu anapata, lakini mshahara amepata unaishia hospitali.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Aina ya biashara akipata, inaishia hospitali, inaishia hospitali, inaishia hospitali. Huo ni uchumi, huo ni uchumi, huo ni uchumi. Wengine ni ndoa inaleta shida, wengine ni ndoa inaleta shida, inatumia pesa nyingi kuhakikisha ndoa yako inakosa ndoa.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaachilia damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu
Tunalilia ni uchumi. Ndio maana tunakwambia omba, ndio maana tunakwambia lia. Mwambie Yesu, naweka vikwazo, vikwazo vya uchumi, naweka vikwazo, vikwazo vya uchumi, naweka vikwazo, vikwazo vya uchumi, hata kama ni makubwa, hata kama ni makubwa, hivyo ni vikwazo, ni vikwazo vya uchumi. Peleka haja yako, peleka haja yako. Wako wapi wanaolia? Wako wapi wanaomboleza? Wako wapi wanaomlilia Mungu? Hiyo haja zao, hiyo haja zao. Umeenda kufanya interview, haujapewa majibu, haujarejeshewa majibu. Ili waliokuja nyuma yako wamepata majibu, wamepata ajira, wamepata majibu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Waliosoma nyuma yako wako mbele, unaota ndoto, unasoma shule, uko shule ya msingi au uko sekondari, lakini kiuhalisia wewe ni mama familia, wewe ni mama familia.
Yesu jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu,
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana.
jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie tu mbele za Bwana. Weka tu ishara yako mikono ya kupokea, weka ishara ya kupokea mikono yako, weka tu ishara ya kupokea. Kuna kitu Mungu anaendelea kukifanya mahali hapa sasa hivi. Tunaomba hapa tayari kuna kitu kinaendelea kufanyika. Jiachilie, jiachilie mbele za Bwana. Kuna mtu anashangaa, Mungu yuko kazini, Mungu yuko Kazini. Mungu yuko kazini. Mungu yuko kazini. Kuna mtu ukiweka pesa mahali ambapo wakati mwingine ni siri yako, lakini unapofika kuangalia pale mahali unakuta pesa imepungua. Unakuta pesa zimepungua. Naomba songea hapa mbele. Unakuta kuna pesa zinapotea katika mazingira ya kutatanisha kwa namna ambayo huwezi kusema au kumsingizia mtu kwamba huyu ndiye aliyechukua pesa. Zinapotea katika mazingira ya kutatanisha. Naomba sogea hapa mbele, ukiwa katika hali ya uwepo wa Mungu. Sogea tu hapa mbele. Mko wachache. Mko wachache. Mko wachache. Unapoteza hela katika mazingira ya kutatanisha. Jiachilie. Wewe mwingine endelea kufunika macho yako. Endelea kufunika macho yako. Kuna namna Mungu anafanya kitu. Naomba sogea hapa. Unapoteza hela kwa namna ya mazingira ya kutatanisha. Umeweka na wakati mwingine umefungia ofisini, lakini ukifika pale funguo unazo mwenyewe, lakini ukifika pesa imepotea. Au wakati mwingine umeweka nyumbani mahali salama kabisa, ukifika pesa haionekani. Haionekani. Kuna kitu Mungu anataka kufanya.
Na kuna dada mwingine yuko mahali hapa, yeye ni mtumishi, ni mtumishi. Kwa lugha nyingine naweza nikasema ni charismatic, huwa anahudumu. Mimi sikujua wewe ni nani, lakini kwenye huduma yako kuna roho inakufuatilia, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa. Kama uko mahali hapa, sogea mbele hapa. Ni mhudumu. Roho ya kuchanganyikiwa inakufuatilia kwenye maisha yako. Kuna saa unahisi kama unataka kuchanganyikiwa, hiyo roho inakufuatilia. Ni mwanamke, ni mwanamke. Leo Yesu Kristo anakuponya, leo anakuponya.
Yes. Kamanda weka tu ishara ya kupokea. Endelea kupokea. Mungu ametufunika mahali hapa, kuna huduma inaendelea. Kuna huduma inaendelea. Kuna mtu mmoja ana mapepo kule nyuma, na mapepo yanasema si utatutoaje? Utatutoaje? Tunatokaje? Unatukataaje? Unatukataaje? Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, out! Kwa jina la Yesu, moto kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, fire on you kwa jina la Yesu. Huwezi kuvumilia, amekukataa kwa kinywa chake, huna mamlaka tena dhidi yake.
Yes.
Wote ambao tuko hapa mbele, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu na damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Naachilia moto wa damu ya Yesu. Mapepo yaliyotumwa, yaliyoleta uharibifu kwenye maeneo ya fedha, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, chochote kile, aidha ulichukua au kutumia kitu chochote cha shetani kwa kujua au kwa kutokujua, kwa damu ya Yesu Kristo tunaomba toba kwa ajili ya hawa watu, tunaomba rehema yako. Ikiwa kuna mlango wote waliofungua kwa kujua au kwa kutokujua, damu ya mwanao Yesu Kristo ipate kuachilia rehema mpaka kwa wale ambao hawajatoka na wana hiyo shida. Damu ya mwanao Yesu Kristo wa Nazareth ipite juu yao. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mikono yao, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye maeneo ya kufungia fedha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, fire kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Wewe uliye ambaye unafanikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa kwa namna yoyote iliyoingia, kwa namna yoyote iliyokufuatilia, Bwana naangaze sasa hayo maisha yako, Bwana naangaze sasa hayo maisha yako kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Funguka.
Moto wa Roho Mtakatifu upite juu ya hiyo roho, upite juu ya hiyo agano, upite juu ya huo mkataba, upite juu ya hiyo laana, upite juu ya hayo maneno, kwa damu ya Yesu Kristo ipite juu ya sadaka zilizotolewa kwa ajili ya maisha yako, na juu ya lango lako la uchumi, na juu ya lango yako la uchumi. Walikamata nyayo za miguu yako, walikamata nyayo za miguu yako, walisema hatasonga mbele, wakachora mstari mwekundu mbele yako. Kwa damu ya Yesu huo mstari upate kufutika. Haijalishi uko hapo mbele au uko kule nyuma au uko pembeni, huo mstari ufutike, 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 ufutike kwa damu ya Yesu. Hizo kamba, Yes,
Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
kuna vitu vinakatika, kuna vitu vinaondoka, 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 vinaondoka kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, moto lao kwa kila mmoja, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia damu ya Yesu. Kuna mtu umechanjwa ni wiki hii, umechanjwa maeneo mengi sana kwenye mwili wako. Wakati naendelea kuomba hapa, Roho Mtakatifu ananisemesha kuna kitu kinaendelea ndani yako. Kuna kitu kinaendelea, unahisi kama kitu kinatembea kwenye ngozi. Unahisi kama kitu kinatembea kwenye ngozi. Bwana Yesu anaendelea kukuponya. Bwana Yesu anaendelea kuponya. Na hiyo roho ya nyoka na hizo nguvu za giza zinazokuja kwa njia ya mizimu, tunanyunyiza damu Yesu kwenye hiyo ngozi. Mtoke, mmeingia kwa njia moja, kwa njia saba mtapigwa. Kumbukumbu la 28 aya ya 17. Tunaachilia moto wa damu ya Yesu kwa jina la Yesu.
Ndio, acha tu moto upite. Hizi dakika chache zilizobaki, hizi dakika chache zilizobaki, tunatamani kwa jina la Yesu ushuhuda wa maisha ya mtu mahali hapa ukabadilike kwa namna ambavyo utatengeneza historia mpya kwenye kijiji ulichotokea, utatengeneza historia mpya kwenye maisha yako, utatengeneza historia mpya kwenye familia uliozaliwa.
Damu ya Yesu, naachilia moto wa Roho katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu
Maana ni familia walizoea kwenda kwa waganga, walizoea kuomba msaada kwa mizimu, lakini wewe umekuja kwa namna nyingine, kwa namna ambayo kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu haipo.
naachilia damu ya Yesu, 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 moto wa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Hata huyo mtoto wako historia yake inaenda kubadilika, inaenda kubadilika, inaenda kufutwa. Walisema ni mjinga, walisema hawezi, walisema hatafanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, upepo mpya, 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 upepo mpya kwenye hiyo familia, kwenye hicho kizazi, kwenye hiyo biashara, kwenye huo ukoo, kwenye hiyo huduma, kwenye hicho kilimo, kwenye hicho kilimo, kwenye huo ufugaji, upepo mpya kwenye hayo mashamba. Haijalishi kuna wachawi kiasi gani, upepo mpya hata kama niko mbali, upepo mpya kwenye eneo la biashara, kwenye hilo soko, kwa damu ya Yesu, ingia kwenye boti ya Yesu.
Jina la Yesu, naachilia naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, nguvu za giza zilizoshikilia uchumi wako, zilizoshikilia fedha zako, nanyunyiza moto, nanyunyiza moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka kwa jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuanzia leo fedha hazitapotea tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, damu ya Yesu,
Haya, nifuatishe maneno haya tumalize.
katika jina la Yesu,
Sema Bwana Yesu. Hebu tamka kwa sauti. Petro, sikiliza kwanza. Petro aliita, alisema Bwana niokoe, ninaangamia. Hakuita kama unavyoita wewe. Unaita kimasiara, unafikiri ni kitu kidogo. Sema Bwana Yesu, niko mahali hapa. Yesu Mwokozi, Yesu Mkombozi, ninakuomba Bwana, ingia kwenye boti yangu kama ulivyoingia kwenye boti ya Simoni Petro, kwenye boti ya Simoni Petro. Niruhusu Bwana Yesu niende nawe hata kilindini, mahali ambapo umekusudia wewe, mahali ambapo pana samaki wanaonihusu mimi, wanaohusu familia yangu. Yesu mwana wa Mungu, ninakukaribisha kwenye boti ya maisha yangu, kwenye duka langu, kwenye elimu yangu, kwenye kazi yangu, kwenye kilimo changu, katika kazi yangu, ninakualika, ingia Bwana, ingia Bwana, ingia Bwana ndani ya boti, ingia na nuru yako, ingia na nuru yako, ingia na uweza wako, utawale Bwana. Walio mashariki waje, walio mashariki waje, walio kusini waje, walio magharibi waje, walio kaskazini waje, ambao ni mapenzi yako, ambao ni mapenzi yako. Nyavu zangu ninazozishusha kwenye kilindi hiki cha maji zikapate kujawa na samaki, Sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa, njoo sasa. Anakuja. Yuko mahali hapa.
Ruhusu.
Ndio. Ruhusu. Ndio. Ruhusu. Ndio.
Ruhusu.
Ndio.
Bwana Yesu anapita, anapita, anapita kwenye biashara za watu, anapita, ndio sehemu yako ya kuvulia. Anapita, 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 anapita. Kuna mtu mwaka huu umefungua biashara zaidi ya 3 mpya, na pesa zako unaona kabisa zinaelekea kuisha na uelewi ni kitu gani kitaendelea. Yesu Kristo anapita, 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 anapita.
Yes. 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 Yes.
Kuna mtu ulishaota ndoto una biashara kubwa sana, na ukadhani biashara ile uliyokuwa umeota ndio hiyo hiyo ambayo itakuzalia matunda, na ukafungua hiyo biashara na maeneo ambayo yanaweza kukutengenezea faida, yaani kwa maana yana wateja wa kutosha, lakini mazingira ya biashara yako hayaleti faida kabisa. Yesu anafanya mabadiliko siku ya leo. Yesu anafanya mabadiliko, anapita, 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 anapita kwenye mifugo yako, anapita, anapita kwenye mifugo yako, anapita kwenye mifugo yako. Roho ya mdondo na hiyo roho inasababisha mifugo yako kufa, tunaachilia damu ya Yesu. Anapita, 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 anapita.
Yes. Kuna mtu naona anatokwa na machozi kwa sababu ya mapito aliyopitia. Moyo umejaa uchungu mkali. Moyo umejaa uchungu mkali. Moyo umejaa uchungu mkali. Ulihisi ni kama umezaliwa kwa bahati mbaya. Mungu yuko anakutembelea. Mungu amekukumbuka. Mungu anakukumbuka.
Yes.
Mungu anakukumbuka. Bwana amekukumbuka. Bwana amekukumbuka katika ujane wako.
Yes. Yes. Pokea.
Pokea.
Ni la kwako hilo, pokea.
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 Pokea. Umeona kama umeachwa, umeona kama umebaki peke yako, hakuna mtu anayekutazama tena. Wale waliokuwa wanakuja kutembelea, wale waliokuwa wanakuja kukuona, umeona kama wote wamejitenga na wewe kwa sababu tu mwenzako hayupo. Sikia, Mungu amekutembelea. Mungu amekutembelea. Mungu amekutembelea. Yes.
Jiachilie sasa dakika mbili. Jiachilie kabisa, ruhusu hicho kitoke. Dakika mbili tu. Hata sisi hapa tutaongea chochote. Jiachilie hizo dakika mbili. Ruhusu, kuna kitu kiko ndani yako. Acha kitoke. Ndio. Ruhusu. Acha kiende. Ndio.
Kuna mtu anajisikia kulia lakini anajizuia kwamba nikilia itaonekanaje. Sikia, jiachilie, ndio uponyaji wako. Jiachilie, pasua hiyo sauti itoke tu, wala usiogope. Uko mbele za Yesu. Hiyo hali haileti wewe, ni Roho Mtakatifu aliye ndani yako anaiachilia. Acha atengeneze. Jiachilie, uko mbele za Yesu, usiogope wala usifikirie wala ujione uko peke yako. Usidhani kwamba watu wataniangaliaje, watanionaje. Uko mbele za Yesu, acha Yesu akutengeneze. Chi, chi, chi. Yes, Lord. Tuko hapa Bwana mbele zako. Tuko hapa Bwana mbele zako. Usituache Bwana, usimwache mtoto wako. Mara nakusiki yesaka. Nasikia uchungu ndani yangu, nasikia uchungu ndani yangu. Kuna kitu Mungu anafanya. Chi karama ikamanda Jesus. Jesus. My Lord, my Lord. Jesus. Tembelea Bwana mtoto. Tembelea Yesu. Mtembelee Yesu. Tembelee mtoto wako. Amekutegemea Bwana, mtembelee Mungu. Mtembelee Baba. Tembelee Mungu. Tembelee Yesu. Tembelee Bwana. Hana mwingine anayemtazama zaidi ya wewe. Hana mwingine anayemtegemea zaidi ya wewe. Mtembelee Yesu. Tembelee.
Mtetee, mtetee, mtetee mtoto wako, mtetee Bwana, mtetee Bwana, mtetee Bwana. Hana kwingine pa kukimbilia, hana kwingine pa kwenda Mungu, hana kwingine pa kwenda, amekuja kwako Yesu. Yesu, mtetee Bwana, umempa ndio huyu mtoto wake aliye naye, ndio mtoto aliye naye, na sasa anaumwa, na sasa hali aliyo nayo si nzuri. Msaidie Bwana, badilishe tabia yake, tubadilishe tabia yake. Ndio fimbo yake ya ujanani huyu mtoto, ndio fimbo yake ya ujanani huyu mtoto. Msaidie Yesu, msaidie Yesu, Jesus, Yesu, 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 jiachilie mbele za Bwana, usimwangalie mtu, jiachilie mbele za Bwana, jiachilie mbele za Bwana.
Maisha ya huyu kijana, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunapomalizia, jiachilie tu. Jesus, Jesus, Jesus. Kuna mtu anaondolewa roho ya uzezeta. Kuna mtu anaondolewa roho ya uzezeta. Roho ya uzezeta una mtoto wako akiwa na hiyo shida, inaingia hapa katikati. Roho ya uzezeta, roho ya uzezeta inaondoka. Roho ya uzezeta inaondoka, inaondoka, inaondoka. Mara nyingi ukimtuma au ukimwagiza kwenda mahali, anabaki ameduaa kama zezeta, anakuwa haelewi chochote.
Kwa jina la Yesu. Rama sakaraba.
Mpaka baada ya dakika kadhaa ndio unaona kama network inarudi. Bwana Yesu anaondoa uzezeta, anaondoa uzezeta. Bwana Yesu anaondoa hiyo kitu kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, toka ndani ya huyu mtu, toka ndani yake, toka ndani yake, toka ndani yake.
Yes.
Malango yako tunayapasua kwa damu ya Yesu, tunayapasua kwa damu ya Yesu. Akawe huru, akawe huru, akawe huru.
Asante Yesu. Yes. Asante Yesu. Kaka Steven, naomba nyamaza kimya. Asante Yesu. Naomba tunyamaze kabisa. Nyamaza kabisa. Jiachilie tu. Acha tu Roho Mtakatifu afanye kitu. Kama umechoka kusimama, unaweza ukaketi polepole, na nyinyi mlio hapa mbele unaweza kurudi polepole katika hali ya sala. Turuhusu Roho Mtakatifu aendelee kufanya kitu. Unaweza ukaketi taratibu, funika tu macho yako katika hali ya sala bado tunapomalizia. Roho Mtakatifu anatembea hapa na kuna jambo anafanya. Asante Yesu. Jesus. Jesus. Nyamaza, usiombe kitu, usiombe kitu, usiombe kitu. Ombea rohoni, ombea kimoyomoyo. Asante Yesu. Asante Yesu. Ndani yako anza kumshukuru Mungu katika hali yako. Asante Yesu kwa kututembelea. Asante Yesu kwa mkono wako. Asante Yesu kwa malaika wako. Asante Yesu kwa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ria mama urifiki. Jesus, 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 Jesus. Kuna baba Mungu anakuhudumia hapa. Kuna baba Mungu anakuhudumia hapa. Umekuwa mwaminifu. Naomba niseme hii nimalizie. Kuna baba Mungu anakuhudumia hapa, umekuwa mwaminifu kwenye ndoa yako na kuna tatizo umelipata, siwezi kulielezea, lakini ni siri yako na hujawaeleza watu wengi. Ni watu mtu mmoja au wawili, na ni watu wako wa karibu sana, umewashirikisha hili jambo na Mungu amefanya kitu. Asante Yesu. Basi Bwana Yesu, tunakushukuru kwa yote uliyofanya, neema yako iwe pamoja nasi katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.